Wanayotaka. Kulingana na washikadau wa maswala ya uongozi, iwapo idadi kubwa ya vijana itajitokeza kujisajili, itakuwa sababu tosha ya kuonyesha wako tayari kuleta mageuzi kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Nchi yao wameipigania na wameielekeza kulingana na vile wanavyotaka, na sote tunajua ya kwamba nguvu ya kijana anapoamua anatenda. Tumeona tuweze kujani nao katika sehemu zao tofauti tofauti kupitia mfumo huu wa governance garage ili waweze kujadiliana mambo kadha wa kadha ambayo yanawahusu. Hii garage model itakuwa ni mfumo wa kuwasaidia kuweza kujiandikisha kura. Tutaleta washikadau tofauti tofauti waweze kuwaelekeza vipi kujiandikisha kura, kwa sababu tunajua vijana wamepoteza imani na uongozi. So trust building is very important in this garage, ambapo wataweza kuona ya kwamba ndio tuko hapa, yale yametokea hatujaridhika nayo, lakini ni vipi tutaweza kurekebisha na kuona ni kwamba mambo yetu yanaenda sawa.
Na mimi niko na furaha kuwa hapa katika hii launch ya Vijana Governance Garage. It has come at a timely manner, wakati masuala ya governance ndo yatakuwa yamepamba moto na campaigns zitakuwa zimeanza, na kama tunavyojua kesho kutakuwa na usajili utaanza rasmi, usajili wa voters card, na tuko hapa kuhimiza youth kuwa wajisajili waweze kupiga kura kwa mwaka utakaofuata, so that tuweze kubadilisha nchi vizuri.
Hapa kuna mambo na siasa ama nini. Hapa kinafanyika ni vijana kujua matakwa yao na kujua jinsi pia 2027 wataweza kuchagua kiongozi bora na mtu mwenye maendeleo katika hii nchi yetu ya Kenya.
Naam, mtazamaji, tukirejelea taarifa.